Danieli alifanya maamuzi ya kujiunganisha na mawazo ya Bwana. Viwango ambazo Mungu alitamani kumuinua akaweza kuzifikia. Kuna watu tuko katika nyumba la Bwana asubuhi ya leo, na viwango zingine Mungu anataka uzifikie. Ni wakati utaunganika na mawazo yake kikamilifu. Danieli alisema ninaenda kufunga kwa muda wa siku 3, nitatafuta Mungu aweze kuniambia kilicho ndani ya moyo wake na mawazo yake. Na alikuja na majibu ya mfalme, na yeye akaweza kuinuliwa kwa viwango za heshima. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, nimejiachilia ndani ya mawazo yako, ili viwango ambazo Bwana umetenga ni kwa ajili yangu, mambo yale umepanga na yale unaandaa ni kwa ajili yangu. Sitazuilika, sitazuilika. Jitangazie dakika moja tunapoenda kumalizia. Tangaza, sitazuilika. Baba, nitashikamana na mawazo yako. Nipe moyo wa kunyenyekea, nipe moyo wa msamaha, maana unasema wale unaowainua ni wale wananyenyekea sana. Nisaidie kunyenyekea, nikiwa na moyo wa msamaha, nikiwa na moyo wa upendo, nikiwa na moyo Bwana wa kushika maagizo yako. Nisaidie Bwana kujua neno lako Bwana na kulitafakari usiku na mchana, ili kusudi lako Bwana katika maisha yangu likaweze kutimia. Nimejiachilia Bwana, kama kanisa tumejiachilia. Tusaidie Bwana na utuongoze. Wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye msaada wetu. Hatuwezi bila wewe. Ndiposa Daudi alipoelewa hivi, alikuambia amekuinulia macho na anatazama mahali msaada wake unatoka. Nasi asubuhi ya leo Baba tunakutazamia, maana wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye nguvu zetu. Ukatusaidie na ukatuongoze katika kila wazo tutakaloliwaza, katika kila nia tutakayonia, katika kila neno tutakalolinena, kila jambo Bwana tutakapofanya. Baba, tunaomba kuongozwa na Roho wako tunapoendelea na ibada hii Bwana, tumejiachilia mikononi mwako. Tuongoze Bwana mpaka tumalizie, na tutakapomaliza Bwana, hakika tutalitukuza jina lako. Twasema ni asante ni kwa sababu ya neema, asante ni kwa sababu ya kunena nasi, asante ni kwa sababu ya nguvu nyingi umeachilia. Tusaidie Bwana kushika maagizo yako na sheria zako zote, ili tukaweze kutokea tukiwa washindi, maana ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, kushukuru na hata kuamini. Amen, amen, amen. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen, amen, amen. May God bless you. Bwana awatende mema. Tunaweza kuketi kwenye viti zetu za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni mara nyingine tena nawakaribisha katika nyumba ya Bwana. Ni kwa sababu ni nafasi njema Bwana ametutegea tukaweze kuingia na tukaweze kusikia kilicho ndani ya moyo wa Mungu wetu. Kama vile tumekuwa tukiendelea, tuko katika wiki ambayo tunaomba ni kwa ajili ya kanisa, tunatubu ni kwa ajili ya kanisa, ili Bwana akaweze kuweka kanisa lake mahali ambapo aliona linafaa kuwa. Bwana asifiwe. Wakati Bwana alianzisha kanisa la kwanza sana, kuna ile mawazo alikuwa nayo juu ya kanisa na kuna ule mpango Bwana alikuwa nao. Tukitazama sana katika Old Testament, tunaona akiweka madhabahu ya kwanza, anamwambia Bwana, anamwambia Musa, niinulie hema ya kukutanika, watu wangu wawe wanakutana mahala pale, na wakikutana pale wakiwa na shida waniite, nitakuja na nitaweza kuondoa shida zile. Kwa hivyo kuna sababu ile ilifanya Bwana Mungu aliinue kanisa la kwanza sana, na akamwambia Musa niinulie. Naye Yesu alipokuja akamwambia Petro, ni juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitaweza kulitigiza. Kwa sababu ya hiyo tunaweza kuona ya kwamba kanisa hakuna mtu anaweza kuliangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kulimaliza kanisa, maana aliyeliweka ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu mwenyewe akasema liweze kuinuliwa ili watu wa Mungu wanapoingia mahala pale wanaweza kuwa salama. Kwa hivyo ni wakati wetu mwema sasa, tukiwa katika wiki hii ya uombezi. Ni wiki ile tunaangalia ndio kanisa liliinuliwa na likawekelewa mahali ambapo misingi ya kuzimu haitaweza kulitigiza. Sasa swali ni hili, je, mimi na wewe, maana ndio lile kanisa na ndio ule mwili wa Kristo, katika maisha yetu ni misingi gani tumeweka? Bwana apewe sifa. Misingi ya maisha yetu, maana mimi na wewe ndio kiungo katika mwili wa Kristo, ndio tuweze kuujenga uwe mkamilifu. Katika maisha yetu kuna vile tumeondoka nje ya yale Mungu alisema yawe katika madhabahu ya Bwana. So tukiangalia mambo haya, hii ndio inafanya tuingie katika kutubu, maana Yesu alisema mtu ambaye atasema sina dhambi atakuwa akidanganya. Kwa hivyo asubuhi ya leo nawakaribisha mara tena pamoja na wale watatutazama pale online, karibuni sana tunapoenda kushiriki neno la Bwana. Siku ya jana asubuhi tukawa hapa na tukaona neno la Bwana, na nikawa nikiongea kuhusu the power of forgiveness and repentance. Maana kuna ile nguvu katika msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anatuambia tu repent, ni ili tuweze kupokea hiyo power ambayo Mungu huwa anapatia watu baada ya kutubu. Na tukaona neno la Bwana likisema, in the time of ignorance God overlooked. Kwa hivyo wakati sisi hatukuwa tunaelewa, Mungu alitunyamazia, alijifanya kana kwamba haoni, kwa sababu alijua hatuelewi. Lakini akasema katika nyakati hizi kila moja sheria ambayo anapeana sasa ni sheria ya kutubu. Hiyo tuone katika Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 30 tuliweza kuona jana, lakini nitarudia kidogo maana tunaendelea na hii topic yetu ya the power of forgiveness. Mtu wa Mungu akiwa katika nyumba ya Mungu, na sisi ndio tunaitwa kanisa la Bwana. Huwezi ukakaa ndani ya nyumba ya Bwana kama wewe si mtu wa msamaha. Huwezi ukaweza kubeba nguvu za Mungu kama wewe ni watu wale wanakaushaga moyo, wanasema nilifanyiwa, siwezi na mimi kusamehe mtu huyo. Kwa hivyo ndani ya nyumba ya Mungu ninasikia ni kama Mungu anafagia, anaondoa uchafu, anaondoa uzito wa mioyo, anaondoa ugumu wa mioyo. Ndio watu wa Mungu wawe na mioyo ya nyama. Ati unaweza kutembea na ndugu zako, unaweza kuwasamehe, unaweza kuwakumbatia, na ni ile msamaha ukiachilia hauikumbuki tena. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanasamehe lakini hawasahau. Anaenda akinena, fulani alinikosea, anarudi anakumbuka. Samehe. Lakini ile msamaha ni kumaanisha ndani yake haikutoka ikiwa complete. Bwana apewe sifa. Because msamaha ikitoka ndani yako, mtu ambaye umesamehea ama mambo ambayo umeachilia haufai kuyarudia tena ama kuyakumbuka tena. Mwathani agocwo. Na ndio Mungu anataka kubadilisha kanisa liondoke mahali hapo ambapo lilikuwa limetekwa nyara na adui. Na hapo ndipo unakuta watu wengi wanasamehe lakini hawasahau, hawatasahau. So Bwana akasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Bwana apewe sifa. So kuanzia sasa Mungu anatuagiza tutubu. Na utatubu nini? Utaangalia katika maisha yako. Akatupatia neno lake ambalo ndio katiba ya mbinguni. Na katika hili neno limeandikwa sheria zote za mbinguni. Bwana asifiwe. Mtu akitaka kujua taifa la Kenya ni nini, itabidi atafute katiba ya Kenya. Bwana apewe sifa. Akitaka kujua mipaka ya Kenya vile imefika, asije akakamatwa na sheria moja, itabidi aharakishe sana kutafuta katiba ya Kenya. Ndio utakuwa unasikia, na ndio tunasikia hata viongozi wetu wa taifa wakinena. Unasikia akisema katika kipengele fulani katika katiba inasema hivi na hivi na hivi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa ajili ya hicho kipengele mtu yule anaweza kushikwa kama amekosea. So nasi mtu ambaye anataka kujua hizi sheria ambazo Mungu mwenyewe alimpatia Musa, naye Yesu akakuja akatupatia, lazima awe msomaji wa neno la Bwana. Praise be to God. Usipokuwa msomaji wa neno hili, kila siku ujiandikie ya kwamba nitakuwa ninasoma hata kama ni chapter 1 ama chapter 2. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Hautaweza kujua mambo yale yamekatazwa hapa na yale yamekubalika. Na hapo ndipo tutakuta watu wengi wanawekwa katika magereza ya kiroho kwa sababu kuna mambo hawajaweza kutubu. Kwa sababu kila kipengele kimewekwa katika neno la Bwana hakitaondolewa ati ndio kisitukate. Mwathani agocwo. Kitakuwa pale, na katika kule kutukata ni kama hivi neno hili linasema hapa katika Hebrews chapter number 4 verse 12 inasema neno la Mungu ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile kinafanya Mungu apeane neno lake hili ni ili liweze kukata. Ukisikia linakukata, ujue upande huo unahitaji kutengenezwa.
Bwana apewe sifa. Maana Yesu anasema kuna sheria nilipeana, na sheria hizi mwenye atazitii hazitakuwa mzito kwake. Bwana apewe sifa. Lakini yule atakataa kuzitii, kwake zitakuwa mzito sana. Kuna watu watasikia mambo mengine ya Biblia, upande ule mwenyewe wewe hujaweza kukamilika. Upande huo unasikiaga Biblia hata huwezi ukaisoma. Bwana apewe sifa. Kuna Biblia makaratasi zingine ama pages zingine hazisomwi na watu fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama hiyo upande hujakaa hivyo, hasa tuseme kama mtu ambaye ameoa wake wawili na anataka atumikie Mungu, si kuna Biblia makaratasi zingine hata soma, ataziruka. Bwana apewe sifa. Maana akizisoma zinamkata yeye mwenyewe, mwathani agocwo. Na hiyo sasa ndio game imekuwa ikichezwa na watu wengi wa Mungu. Mtu akijua hii kitabu, hii chapter, hii verse huwa inanielekea mimi, unakuta ameiruka. Nimekuja kuambia watu wa Mungu, sasa sio kuruka, tutaruka, ni kusoma inikate, mimi nirudi katika barabara nikae vizuri, ndio ile verse isinikate tena. Bwana apewe sifa. Ndio katika hiyo Mungu akisema ninatafuta wacha Mungu wangu, atakupata. Bwana apewe sifa. So ni vizuri kujua ya kwamba akasema wakati wetu wa ignorance, wakati hatukujua, Mungu alijifanya. Kwa hivyo kuna wakati Mungu huwa anajifanya, ndio anaona na anaelewa, lakini anaona, anatazama neno, anakuangalia, anaona wewe hakuna kitu unashika, anajifanya haoni. But akasema sasa, as from now, katika mahali popote kuanzia sasa, kila watu wameamua kutoa. Apewe sifa. Kwa hivyo hata ukitembea na barabara, na hapo ndipo kanisa litasimama sasa. Hata ukitembea na barabara usikie mtu amekuonyesha makosa yako, huu si wakati sasa wa kubishana. Bwana apewe sifa. Ati ukiambia mtu huyo, wewe unaniingilia, unanibeba vibaya, unasema vile mimi siko. Tafadhali mtu yeyote ama jambo lolote likikuja kwa njia yako, usikie limekulenga, ni wakati wako mkuu sana wa kutubu. Bwana apewe sifa. Ni Bwana amesema, sio mimi, katika neno lake. Ati kuanzia sasa anataka tuweze kutubu, na katika huko kutubu kutatuingisha sasa katika viwango zetu za kumjua Mungu. Maana Mungu hatashusha viwango vyake, anatugojea tufike pale. Angeishi amenyamaza wakati mfalme alikuwa anaota ndoto na Danieli yako pale, lakini Mungu hafanyi chochote, amenyamaza, angalie ni nani atakayejielewa. Danieli akainuka akasema, na akatumana kwa mfalme akasema, mfalme, usiangamize watu hao umesema unaangamiza kwanza, nipe muda wa siku 3, mimi niingie mbele za Mungu wangu na nitakuletea maono yako. Bwana apewe sifa. So Mungu anatafuta watu ambao wataweza kujitoa, waweza kusimama kwa njia ya kuelewa ni kitu gani Mungu anafanya. So nyakati tuko ndani yake, Mungu hataki tuwe na ignorance tena. Hataki tuwe ignorant. Anataka kila jambo ukilisikia ndani yako, ukilisoma katika Biblia, uone limeenda upande ule mbaya wako, sasa wewe jirekebishe, urudi katika barabara. Ndio hii highway Mungu anatengeneza uweze kuingilia. Katika kitabu cha Revelation chapter number 2, Revelation chapter number 2 and verses 12 to 16. Neno nasema na linaongea kuhusu kanisa, kanisa la Bwana. Revelation chapter number 2 and verses number 12 to number 16. Inasema ya kwamba, and to the angel of the church in Pergamos write, these things says he who has the sharp two-edged sword. I know your works and where you dwell, where Satan's throne is. And you hold fast to my name and did not deny my faith, even in the days in which Antipas was my faithful martyr, who was killed among you where Satan dwells. Verse 14. But I have a few things against you, because you have there those who hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to put a stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed to idols, and to commit sexual immorality. Thus you also have Those who hold the doctrine of the Nicolaitans, which thing I hate. Verse 16. Repent, or else I will come quickly to you. I will come to you quickly and will fight against them with the sword of my mouth. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu akaliandikia kanisa la Pergamo na akawaambia ya kwamba kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndio anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, two-edged sword. Tumeona katika Hebrews Paulo anaongea kuhusu two-edged sword ambayo ndio the word of God. Katika Revelation Yohana naye anaonyeshwa kuhusu two-edged sword. Bwana anamunenea, anamwambia haya ndio anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Number 13. Twende number 13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu analiinua kanisa, na kwa sababu hata hili anaandikia hapa ni kanisa, alituma malaika wake kwa kanisa la Pergamo. Anasema kuna kanisa liliwekwa ama kuna kanisa limeinuliwa mahali ambapo shetani anakaa. Mwathani agocwo. So hata katika nyakati hizi za mwisho, mahali kanisa limewekwa ama mahali kanisa liko, kando yake ni kiti cha shetani. Na ndiposa unakuta watu wa Mungu wakiwa ndani ya nyumba ya Bwana ama wakiwa ndani ya wokovu, wakienda nje kidogo cha wokovu, watapata wakinena vile watu wa dunia wananena. Maana anamwambia na pajua ukaapo. Kwa hivyo tukiwa kama kanisa la Bwana, hata mahali tuko kama kanisa nyakati hizi za mwisho, Mungu anajua. Na hapo tukaapo, anasema ndipo kiti cha enzi cha shetani. Kwanza sio ile kiti dogo, ni kiti cha enzi, kama vile kuna kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe. The throne of Satan, anajua iko hapo. Kumaanisha nini? Anataka kanisa lijielewe, anataka watakatifu ambao ni mwili wa Kristo waweze kujielewa, maana hata Mungu anaelewa hapo unakaaga. Kama uko karibu na mtu msalimie, mwire kwa uikaraga Ngai nioi. Na wengine mahali unakaa uko jirani wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni jirani wa nani? Wa shetani. Praise be to God. Kwa hivyo wale wamekuzunguka sio wazuri sana. Yawezekana wewe ni neighbor ya shetani, lakini ni Mungu anasema hivyo. Anasema penye unakaa ndipo kiti cha enzi cha shetani kiko. Tukiona hivi Mungu anataka kutuandaa aje? Si anasema mawazo yako iandalike ya kwamba utapigwa na mtu huyu ambaye amekukaribia zaidi. Bwana apewe sifa. Yawezekana ambaye ndiye ako karibu na wewe sana ndio ako katika ufalme wa giza. Kwa hivyo yawezekana akushambulie. Akikushambulia utafanya nini? Bwana ananenea kanisa lijielewe. Bwana asifiwe. Tuache kuongea kama dunia. Uache kuongea kwa hasira, kwa sababu anakuhakikishia, alihakikishia kanisa hili ndio liweze kuelewa ya kwamba wakati ninakuta maharibika, haiharibiki kutoka mbali. Anasema kiti cha enzi cha shetani kiko kando yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu ambaye anajua kando yako jirani yako ni shetani, ama jirani yako ndio kiti cha enzi cha shetani kiko, ni nini unafaa kujua? Number 1, lazima ujue kuongea. Bwana apewe sifa. Lazima uombee mawazo yako iwe masafi sana, maana mawazo yako safi, hata kupanga kuhama utapanga. Ni wangapi mmeshawahi panga kuhama muotoroke? Bwana Yesu asifiwe. Utapanga kuhama, na yule unataka kutorokea ni shetani. Si tumeambiwa ni mahali kiti cha enzi kiko. So wewe unataka kuondoka, uondokee shetani. Na sasa kanisa nalo Bwana anasema nini ndani ya Hagai? Anasema kanisa langu la nyakati za mwisho litakuwa na nguvu kuliko lile la kwanza. Kwa hivyo nguvu ambazo Bwana anaachilia sio za wewe kutorokea shetani, ni wewe kukanyaga shetani uweze kuangamiza. Bwana apewe sifa. So number 1, lazima uondoe uoga. Mwathani agocwo. Tunaona wakati ilitangazwa ati watu wote wanaomwabudu Mungu mwingine isipokuwa miungu ya Baali na miungu ya mfalme watawekwa kwenye shimo la simba. Danieli hapo ndipo aliinuka. Kwanza aliinuka akafungua madirisha yote ya juu. Bwana apewe sifa. Akaanza kuomba mara tatu. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua sheria ya Mungu wake.
Na Mungu huyu ndiye amtetee, lazima ajue kukomiti na yeye. Akaanza kuomba safari tatu, asubuhi, saa 7 na jioni. Bwana apewe sifa. Alipoomba hiyo maombi, watu wale wote walikuwa wamemuingilia, wale wote walikuwa wamepanga, walienda kwa mfalme, na kwa sababu ni kitu ilikuwa imepangwa. Wapendwa, vita nyingi zinakukutaga, zingine ni organizations zinakuwa zimepangiwa kuzimu. Bwana asifiwe. Alipoomba those 3 times, Biblia inasema walirudi wakapita wakipeleleza, wanajifanya, lakini wao walikuwa wanajua kile wanafanya. So wanapita pale wakipeleleza, wakasikia Danieli akiomba. Na ukisoma lile neno pale mbele linasema walikuwa wamesema mtu huyu hatutamkamata kwa njia ingine yeyote, tutamkamata tu tukimtafutia makosa kwa njia ya kumpenda Mungu wake. Bwana apewe sifa. So wakati Mungu ananenea kanisa la Pergamo, anawaambia mjue mahali mnakaa, mimi Mungu ninapajua, na kando yenu hapo ndipo kiti cha shetani cha enzi kiko. Bwana apewe sifa. So walisema hatutapata Danieli na makosa yoyote, tukitaka kumkamata lazima tutamkamata kwa njia ya kumtafutia makosa ya kwa Mungu wake. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hangepatikana na makosa, makosa ile angepatikana nayo tu ni wakati anaambiwa anaomba sana. Bwana apewe sifa. Ni wakati anaambiwa analilia Mungu sana. Naye Danieli akajua nimekaa mahali ambapo kando yangu ni kiti cha shetani. So ile kitu nitafanya ni maombi nitaongezea. Maana Mungu wangu kama ataniokoa, ataniokoa kwa sababu ya kumuita. Bwana apewe sifa. Wakati unakuta vita nyingi zinakupiga, sio maombi unafaa kuzima ama kurudisha chini, unafaa kuinuka sana kimaombi. Maana Mungu ambaye tunaabudu atatupigania vita hata katika taifa hili la Kenya. Kanisa la Bwana litatokea wakati litajiunganisha na Mungu na liweze kusimamia mwito wake katika maombi. Bwana apewe sifa. So Danieli wakati walimtafuta, wakaenda wakanena yote na wakapelekea mfalme, akaweka signature kama vile alikuwa ameweka, akawekwa kwa shimo la simba. Biblia inasema Mungu alituma malaika, wakaja wakafunga zile simba midomo. Nao wale walikuwa wamewaweka, walikuwa wanafikiria Danieli ameshakufa. Wakati na kwanza mfalme akaenda fasting kwa ajili alimpenda Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda pale asubuhi na mapema akamuita. Alikuwa na hofu moyoni, maana hakuwa na expect Danieli anaweza kuitika. Alikuwa anafikiria Danieli amekufa. Lakini alipomuuliza Danieli, Danieli, Mungu wako ambaye huwa unaomba kila wakati na kila saa amekuokoa? Alisema akamwambia mfalme, na uishi milele. Mungu wangu alituma malaika wakafunga simba midomo na sasa niko salama. Mfalme alisikia kutetemeka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye tunatumikia tukiwa kama kanisa la Bwana, ile kitu Mungu anataka tuelewe ni kuelewa unaishi wapi, Mwathani agocwo. Maana hakuna mtu ataweza kutumikia Mungu effectively kama number one haujaweza kuelewa ile area unakaa ni akina nani wako. Bwana apewe sifa. Na wako na mambo gani alimwambia. Kwa hivyo number one, tukiwa kama kanisa lazima uelewe hata pale unakaaga. Bwana apewe sifa. Badala ya wewe ushindage ukipiga makelele ati watu wa ploti wanakuingilia, sijui unaingiliwa na majirani, sijui unafanya nini. Si ni wewe unafaa kuelewa ni watu wa aina gani mko na wao. Ndio ujue unaishi mahali panakaa aje, ujue utadili na roho gani. Bwana apewe sifa. So anamwambia kanisa hili lingepiga makelele liseme vile mambo yao inaharibika, Bwana angejua ni kuelewa hawaelewi ati kando yao ni kiti cha shetani. Wapendwa, kama kuna kitu Mungu anataka tuelewe kama kanisa, ni uelewe ni mahali pale uko na ni nini kiko hapo. Lazima tuelewe ni nini Mungu anataka tujue katika mambo ya kiroho. Tukijua hivyo, hatutajifananisha na kanisa la kawaida. Bwana apewe sifa. Kuna watu huwa wanatoka katika dini, akikuja katika kanisa la kiroho ana expect mambo yale iwe inafanywa kama mambo ya dini, lakini haiwezekani. Kwa sababu si hii ni makanisa saba ilinenewa, kumaanisha kila kanisa lilikuwa na mwito wake. So nasi ambao tunaitwa kanisa la kiroho, number one, tutafute kuinterpret jina la kiroho. Ni kusema nini? Si ni kusema unatakiwa udili na mambo yako rohoni. Kuna mambo Mungu atakufungua macho uone ambayo yako rohoni, Namba 2, una deal na maroho. Bwana apewe sifa. Ndio na wewe unaitwa kanisa la kiroho. Udeal na mambo ya rohoni. Kudeal na mambo ya rohoni ni kusema ufunguliwe macho ya rohoni. Bwana apewe sifa. Ukifunguliwa macho ya rohoni, kuna mambo utaanza kuelewa. Mtu ambaye hajafunguliwa macho ya rohoni hatayaelewa. Kumaanisha kuna mahali Mungu anataka wewe uingie pa kuelewa mambo ya rohoni, na hautajifananisha na watu wale wengine. Bwana apewe sifa. Maana kuna mambo hawatayaelewa. Praise be to God. Sasa mtu ambaye hana macho ya kiroho, enda ukamwambie vitu zingine Mungu anakunenea, atakuita mwenda wazimu. Bwana apewe sifa. Atanena maneno mingi, kwa sababu katika ufalme huu wa mbinguni Mungu hunenea watu wake kwa njia tofauti. Kuna watu mambo yale wanafanya, hata maisha ile wanaishi ni maisha ya kunenewa na Mungu. Bwana apewe sifa. Naye mtu ambaye hajui Mungu ananenaga, hata anasema Mungu haneni. Kama watu wengine wanaamini hakuna Mungu, ataamini Mungu ananena. So kumaanisha ni lazima uelewe ni watu wagani una deal na wao. Because kama mtu atakuja karibu na wewe, yeye mwenyewe hata hatabui kuna Mungu. Kumaanisha hata ukimwambia Mungu ananena, hataelewa ni nini unasema. Kwa sababu ya hiyo, wewe ukiwa mtu wa Mungu haufai kukuazika, unafaa ku understand level ya mtu huyo. Bwana apewe sifa. Neno la Bwana linasema verse 14, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Kwa hivyo wanasema hata wakati katika hilo kanisa kulikuwa na matea, watu ambao hawakujichanganya, lakini niko na maneno machache juu yako. Akanenea kanisa la Pergamo, ati ndani yako kuna watu huko wameshika mafundisho ya Balaam. Bwana apewe sifa. Mafundisho ya Balaam ni gani? Ni watu ambao, na ndio sasa tuko katika kutubu ni kwa ajili ya kanisa, watu ambao wanaweza ni wa Mungu, lakini pia wanaweza kulaani. Bwana apewe sifa. Watu ambao unaweza sikia wakisema sisi hatujaitwa kulaani. Bwana asifiwe. Yaani sisi kama kanisa la Kristo ambalo ni kamilifu hatujaitwa kulaani. Lakini wale wameshika mafundisho ya Balaam, utasikia mtu huyu akisema nataka tushikane mikono tuweze kulaani mtu fulani aondolewe. Yaani ni watu wako na vita ndani yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana akalimulika lile kanisa akasema niko na maneno machache juu yenu, kwa sababu ndani yako, ndio ndani yako kumetoka matia, watu ambao hawajajinajisi, watu ambao wamesimamia ukamilifu wangu. Hata wakati kiti cha shetani kiko karibu na wao hakikuwa affect. Unajua ni nini huwa kinazuilia kiti cha shetani kiaffect watu wa Mungu? Unaweza ishi hata na mtu mbaya sana, hata uishi kado ama uishi katika nyumba moja na mtu mbaya sana, lakini kile kitazuia akuaffect ni wakati wewe umeshika sheria za Mungu. Bwana apewe sifa. Shetani hawezi akakuaffect wakati unasimamia mwito ule Mungu amekuitia na unajijua na unajua Mungu wako vizuri. Ndio sababu anasema mko karibu na kiti cha enzi cha shetani, lakini bado miongoni mwenu kuna watu walitokea wakiwa wakamilifu. Bwana asifiwe. Lakini anasema bado pia ndani yenu kuna wachache wameshika mafundisho ya Balaam. Na ndio sababu tuko hapa tuweze kumuomba Bwana, tumwambie Bwana atutakase na atusamehe kama kanisa. Maana kanisa sio mahali pa vita. Bwana apewe sifa. Kanisa sio mahali pa watu kushikana mikono waombe maombi mabaya. Kanisa sio mahali pa watu wa Mungu kushikana mikono wafukuze mtu. Bwana asifiwe. Ukisikia wale watu wanaombaga maombi ati Bwana ninaomba kwa sababu fulani ananisumbua, mpige transfer. Huyo sasa ameshika hii mafundisho. Bwana apewe sifa. Sisi sio watu wa kufukuza. Mwathani agocwo. Kama tutafukuza ni kwa mwongozo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lolote Bwana amelinena, yeye huwa analipatia backup. Bwana apewe sifa. Lakini kama Mungu hajalinena, wewe ukiwa mtu ambaye unatakiwa, si mumesikia Bwana anasema kanisa liko mahali kiti cha shetani kiko. Kwa hivyo lazima kanisa hili lijiangalie sana. Kanisa ambalo liko karibu na kiti cha shetani halitakiwi kufanya mambo kwa mawazo yao. Bwana apewe sifa.
Hatutatumia mawazo yetu ati nikilala nikifikiria kufanya anything nafanya. Utapigwa. Bwana apewe sifa. Utashambuliwa. Wewe ni mtu unahitajika kutembea hatua na kwa hatua kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, ndio aweze kukuwekea ulinzi. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaishi mahali ambapo shetani ako lazima awe mwangalifu na njia hii. Hakuna hatua nitachukua peke yangu kama sio Mungu ameniambia. Na ndio tunaona mapigo mengi yako kwa kanisa, kwa sababu kuna watu wanafanya vituko na sarakasi na hawajui mahali wako ndio throne ya shetani iko. Kwa hivyo nao wanashambuliwa nawe then. Bwana apewe sifa. So unakuta watu wengi wa Mungu ni maswali wanauliza. Kwani ni wapi mimi huwa ninakosea? Kwani ni nini mimi huwa ninafanya? Kwani hiyo tu nimenena sini? Wacheni niwaambie wapendwa, ukiwa wewe ni kanisa hili la Pergamo, mahali ambapo throne ya shetani iko, hata kunena kwako lazima ukuangalie sana. Bwana apewe sifa. Maana usipoangalia utakosa wengi, utasababisha watu wengi kuwa na mambo ambayo sio yale wangekuwa nayo. So Mungu anataka tuwe waangalifu sana, kwa sababu aliwaambia ya kwamba ndani yenu kuna watu wamefuata mafundisho ya Balaam. So kunena kwako lazima ukuangalie, kwa sababu usipokuangalia wewe haujui ati ndani ya hiyo kanisa kuna watu wameshika mafundisho ya Balaam. Sasa umeenda umeshare na mtu na yeye ako kwa hii barabara ya Balaam, atakwambia huyo asikutishe. Alikuwa anakuambia hivyo, na wewe umeenda tu kumwambia mtu fulani aliniambia jambo fulani na fulani, nikasikia moyo wangu umesikia vibaya, hakunifurahisha. Kumbe haujui hata unashare na mtu ambaye ameshika mafundisho ya Balaam, na yeye anakuambia huyo asikutishe, kuja nikuonyeshe vile tutafanya. Na hapo ndipo Mungu alitukataza. Kama hata mamlaka mengine ya kuombea mambo hujapatiwa, wacha kuwekelea watu mikono. Bwana apewe sifa. Wacha kuwa mwalimu. Walisema tusiwe walimu wengi. Kwa sababu gani? Unashare na mtu hajapatiwa mamlaka, anakujali. Hata mimi tutashikana mikono hapa na tuombe. Anaanza Bwana Yesu. Mtu huyo anakosesha watu amani hapa, tunamfukuza. Sio ni mafundisho ya Balaam? Kanisa ya Mungu hakuna mtu amepatiwa uwezo wa kufukuza yeyote. Bwana apewe sifa. Tumepatiwa uwezo wa kugeuza mioyo itoke katika ulimwengu ikuje katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ile kazi kubwa tumepatiwa ni kazi ya kuevangelize kwa kila mmoja. Tungoe watu kutoka katika ufalme wa giza tuwalete katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu ya hiyo akasema ati aliwaongoza kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Kwa hivyo alikuwa anaongoza watu wafanye kinyume cha vile Mungu wetu huwa anataka. Ni vizuri tukiwa kanisa la Bwana tuweze kujiangalia, kwa sababu Bwana anasema wewe ni lazima ujue ni mahali wapi uko. Watu wale wanakusaraudi ni watu wa aina gani? Watu wale ambao wewe unaitaka marafiki zako ni watu wa aina gani? Maana ile maneno mnaongea ndio inafanya uonekane wewe ni mtu wa aina gani. Bwana apewe sifa. Kwa sababu anasema ati kama Barak hangefundishwa na Balaam wa vile vitu zilizotolewa sadaka kwa sanamu, yeye hangejua. Bwana apewe sifa. So ni vizuri kujiangalia, hata advices zile unapokea kwa watu, unapokea kwa watu advices za aina gani? Mwathani agocwo. Unaweza kuta wewe umechoka, pengine umekuwa ukipitia katika mambo, kuna watu wamekukwaza, umeenda umeshare na mtu fulani, huyo mwenye mumeshare na yeye ni kukurejesha, amekurejesha ama amehusika kukutupa zaidi. Bwana apewe sifa. Unajiangalia kwa sababu gani? Tusipoangalia mambo na njia hii, kanisa la Bwana ambalo ni mimi na wewe, maana bila mimi na wewe kanisa halikui complete. Wewe ni jicho, mimi ni kidole. Bwana apewe sifa. So tusipokuwapo, mwili wa Kristo haukui complete. Kwa hivyo ni vizuri kujiangalia. Na hiyo ndio Bwana anataka tujiangalie kama kanisa. Tujiulize, je, mimi mahali ambapo niko ni watu wa aina gani ninaongeaga na wao? Maana hapa tunaambiwa kuna watu wawili wanajazana moto, wanawekana maneno, mmoja anageuza mwingine. Ni vile tunaonaga. Na ndio Sunday nilisikia Bwana akiniambia, niambie watu ni wakati wa kutokuongea. Bwana apewe sifa. Ni wakati wa kutokunena sana, kwa sababu ni vizuri kujua advices zangu nazipata kwa nani. Balaam na Baraki wakaharibiana. Bwana apewe sifa. Because kuna mwenye anafundisha mwingine wa vile Vitu zilizotolewa kafara ama sadaka kwa sanamu. Kwa hivyo ni kusema hii Mungu anataka kutuambia ukiwa Mkristo chunga sana ni watu gani unafanya marafiki. Bwana apewe sifa. Kama sio rafiki atakuletea faida ya wewe kupanuka na kuwa na upanuzi katika ufalme wa Mungu. Kama akikuja kwako ni kukutoatoa na kutoatoa. Si unajua kuna watu ukiongea na wao unatokaga hapa ukiregret. Sasa ni kwa nini nimeongea na huyo mtu? Badala anijenge, nimesikia moyo wangu umevunjika. Bwana apewe sifa. Ukigundua mtu wa aina hiyo unafaa kuondoka. Bwana apewe sifa. Kwa sababu unahitajika kuwa na watu kila wakati. Kila mtu tuko hapa, kuna ile level Mungu amekuweka. Kuwa na watu watakuvuta uende hiyo level nyingine. Sio wale watakusaidia kurudi nyuma. Bwana apewe sifa. Ati baada ya kuongea na mtu umesikia mimi hata kanisa nitatoroka. Bwana apewe sifa. Baada ya kuongea na mtu fulani umesikia hata maombi ni kama sitaomba. Yaani baada ya kuongea na huyo mtu unasikia moyo wangu umechafuka. Praise be to God. That's why Mungu anatuambia tujilinde. Kwa sababu gani? Kuna watu wameshika mafundisho ya Balaam ambaye anafundisha Balak atie kwa ukwazo mbele ya watu wa Mungu. Hawa ni watu wale wanakwazaga watu wa Mungu. Sio kanisa lote atadili nalo. Atadili na hao atafanya vita na hao ambao wameshika maneno yale ama wale wameshika mafundisho ya Wanikolai. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo unakutaka upanga wa Mungu ukiachiliwa. Kuna watu watapigwa vita, kuna watu wataangamizwa, wengine watakuwa wakisema hata hii madhabahu ni baya, lakini kumbe kuna mafundisho walishika ikawaondoa katika presence ya Mungu. Sasa wakati Mungu ameshuka, lazima apigane na watu hawa. Bwana apewe sifa. Anasema number 1 ni kutubu. Kwa hivyo katika kanisa tunaingia katika kutubu. Na anasema usipotubu, naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao watu hao. Ndio unaonaga tukiambiwa kwa nyumba ya Bwana, jilinde wewe na ulinde moyo wako. Bwana asifiwe. Because kuna mtu utaona ako na vita na anapigwa na Mungu, maana hata kama sisi hatukujua ameshika mafundisho ya Wanikolai, kuna mambo mengine yeye anafuata na sio ile inapendeza Mungu, na ameashikia mahali ambapo hapafai. Sasa si atakuja kupiganwa na yeye bila sisi kujua. Wakati tunaona huyo mtu akishambuliwa ama akipigwa, kama wewe ni wa kuongea, utaongea bila kujua vita ile anapigwa ni ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ndio unaona Mungu akituambia kama kanisa, lazima kanisa tunyamaze. Maana kuna watu watapigwa vita na Mungu mwenyewe. Kwa sababu wakiwa miongoni mwetu, kuna mafundisho walishika wakajificha kwetu sisi. Bwana asifiwe. Lakini kujificha kwa mwanadamu si kujificha mbele za Bwana. Unaweza jificha kwangu mimi nikiwa mchungaji sitajua. Hata utakuwa unashikanisha hii madhabahu na ingine na ingine, na wewe unakuwa hapa ni kiongozi na kwingine ni kiongozi na kwingine ni kiongozi. Lakini mimi sijui. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu wa mbinguni akitazama, hata kanisa la Pergamo lenyewe halikuwa linajua liko na shida. Halikuwa linajua miongoni mwao kuna watu wameshika mafundisho mengine. Bwana apewe sifa. Kwa sababu sisi kama wanadamu, na ndio unaona sasa Mungu analimulika kanisa. Kwa sababu sisi kama wanadamu tunajua kujificha sana. Mwathani agocwo. Utakuta mtu hapa ni Mkristo mzuri, lakini wakati mwingine anatembelea kwa miungu ingine, anaenda kutafuta mafundisho kwa manabii wengine. Praise be to God. Mambo yale anafanya, mimi mchungaji naweza shindwa na kuona. Wewe rafiki yake unaweza shindwa na kujua. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu wa mbinguni yeye ni omnipresent. Ndio tunaambiwa mambo yote ikifanyika. Ukiona jambo lolote, Mwathani agocwo. Mimi niliona kanisa moja tulikuwa, watu fulani wakainukia mtumishi wa Bwana, wakamuinukia sana. Wakati Mungu alishuka, alikuja na kitu kinakaa kama upanga wa kutenganisha. Watu wale wote walikuwa wamemuinukia mtumishi, walipigwa vita kali na wote wakaondolewa kwa madhabahu. Bwana apewe sifa. Wakati watu wengine ambao hawaelewi ni nini kinaendelea, wamewekelea maneno juu ni kuongea, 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 kuongea. Kwani ni nini baya na hii kanisa? Kwani fulani alitoka kwa nini? Unajua watu wakitoka kwa kanisa, watu wanafikiria kanisa ndio baya. Ni vizuri upande mwingine kujiuliza, na je, huyo mtu ambaye ametoka akiwa ni yeye hakuweza kuingiana na makusudi ya Bwana, Mungu akapigana na yeye. Bwana apewe sifa. Na ndio jana nilifundisha nikasema ni vizuri kuangalia mambo yote na njia zote mbili. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kuangalia mambo yote na njia zote mbili, because Mungu anaambia hawa, usipotubu ndani yako kuna watu aina mbili.
Kuna watu walishika maagizo yangu vizuri sana, hata mpaka kifo chao kilipowakuta kiliwakuta wakiwa watu watakatifu, wanaitwa Antipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine mahali tu hapo kuna watu wameshika maagizo yangu kikamilifu, kuna wengine wameshika mafundisho ya Balaam. Bwana apewe sifa. Kazi yao ni kuwageuza wengine, ni kutupa watu, ni kukwaza watu, ni kunena kinyume na madhabahu. Bwana apewe sifa. Na ndio tunakuta nyakati kama hizi za mwisho, wapendwa, niwaambie, wakati mlisikia Mungu akisema atatigiza misingi ya dunia, hata kanisa la Bwana litatigizwa. Likitigizwa ni ili Mungu ajichagulie watu wacha Mungu. Maana ndani ya watu wale wamejaa kwa madhabahu, kuna nusu imeshika mafundisho ya Balaam, kuna nusu imeshika ukamilifu wa Bwana. Bwana apewe sifa. So wakati wa Mungu ukifika wa kushuka, aweze kutenganisha, maana anasema yeye hakunywagi kikombe moja na adui. Bwana apewe sifa. So akikuja kutigiza, utasikia kuna watu wananena ubaya na kuna watu wengine wanalitukuza jina la Bwana. Sisi kama Wakristo tunatakiwa tuwe tumesimama wapi? Usiangalie upande mmoja ama mwingine, mtazame Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona tunafika mahali Bwana anatuambia kanisa ni wakati wa kunyamaza. Na kabla ya mambo yote, nataka dua, nataka maombezi, nataka sala na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Bwana asifiwe. Yawezekana mambo yale yanatendeka yatatendwa kwa rafiki yako uliyempenda, lakini wewe haukumjua. Bwana apewe sifa. Haukujua mtu huyu ni wa aina gani. Sasa neno la Bwana linasema yeye ndiye anatuambia tutubu. Kwa hivyo tunapoingia kama kanisa, tunaingia kutubu kwa sababu hatujui ni nani. Bwana asifiwe. Biblia inasema kuna wakati wana wa Israeli walishambuliwa sana. Na waliposhambuliwa sana, sasa chini ya muongozo wa Joshua, Musa ashakufa. Ni Joshua ameachiwa watu hawa. Na tunajua vile Joshua aliambiwa na Mungu katika Joshua chapter 1. Sasa wakati amewaongoza, amewatuma vitani kikundi fulani. Wameenda kule, wameshambuliwa, wamepigwa. Joshua mtumishi wa Bwana, kwa sababu yeye hajui ni nini kinaendelea, aliposikia vile watu wake wameshambuliwa, ameingia kwa magoti, amemulilia Bwana, ameuliza Bwana maswali mazito. Anauliza Mungu, kwa nini umekubali tupigwe hivi? Kwa nini unataka tuaibike? Kwa nini ulitutoa huko tukuje tupitie vita kama hizi, na ulikuwa umetuahidi ushindi? Mungu alimnenea Joshua akamwambia, let me tell you my servant, miongoni mwako na watu wale unaongoza kuna mtu mmoja, Bwana apewe sifa, amefanya makosa makubwa, na hiyo makosa amefanya ndio imesababisha Waisraeli wote kupigwa. Bwana apewe sifa. So akamwambia, amuka hapo unalia usilie tena, enda ukusanye wana wa Israeli wote, uwaambie sasa, uanzie kule kwa klani kule juu, ukuje hivyo na family, ukuje ukuje ukuje, ukiita tribe zote, uanzie kwa tribe, uingie kwa clan, ukuje kwa family, ukuje ukuje ukuje, mpaka utapata mtu yule amefanya makosa hii, ndiye amesababisha. Si mimi Mungu ninawachukia ati. Kwa hivyo wakati wote tunaona kuna vita zinainuka katika kanisa la Bwana, lazima kuna mahali makosa imepatikana, imeingilia. Bwana apewe sifa. So alimwambia enda uitane. Alipoitana, hata kama yeye angekuwa amependa huyu mtu ambaye anaitwa Akan wa Karmi, Bwana Yesu asifiwe, hata kama alikuwa anampenda sana, alafu yeye ndiye amekamatwa na roho wa Bwana, utakuwa pale ukimtetea. Kwa hivyo huu ni wakati wa kila mtu kujielewa. Yawezekana kuwa ni rafiki yako wa karibu sana, unampenda, Bwana apewe sifa. Lakini Mungu naye anasema huyu ndiye ameiba vitu zangu, amefanya kinyume na vile mimi niliagiza. Bwana asifiwe. Aliambia Joshua, ambia watu wote waweze kuondoka, maana huyu sasa tunamaliza. Na alimaliziwa hapo. Alipomalizwa yeye na nyumba yake na vitu vyake vyote, na ni kwa sababu ya kuficha vitu katika hema yake. Sasa niwaulize wapendwa, Joshua akiwa mtumishi wa Bwana alikuwa anaelewa Akan ameficha? Hata angeambiwa angetetea watu wake wote. Hivyo ndivyo inakuwaga ukiwa mtu wa Mungu, na ndio unaona ukiambiwa ya kwamba jijue wewe. Bwana asifiwe. Yawezekana hata kama mtu huyo unasemaga ni rafiki wako wa karibu, hamulali pamoja, hamukai pamoja, kwa hivyo kuna masaa yako na yeye kutengana.
Mkitengana na yeye, wewe uende kwako na yeye aende kwake, haujuagi anafanya nini. Bwana apewe sifa. Pengine wakati huo mmetengana, ndio na yeye anainua miungu ya sanamu. Bwana asifiwe. Alafu anajificha anasema rafiki yangu hatajua. Praise be to God. Rafiki yangu hatajua. Kwa hivyo kila wakati akikuja kwako amejipangusa mdomo, ako sawa, anatoa ushuhuda ile tunaambiwa uwira uria munyoroku ta maguta. Mwathani agocwo. Kwa ushuhuda ako sawa, anatoa ushuhuda, anakutolea ushuhuda, lakini baada ya wewe kuachana na yeye, yeye kuna vitu zingine anafanya ambazo ni chukizo machoni pa Bwana. So kukiwa hivyo, Bwana akasema nitakuja nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Wapendwa, mnaona kile kinafanya Mungu atuambie. Hata ukiona mtu anatendekewa na mambo, usiwe wa haraka kukimbia kusema ati hii. Kuwa wa haraka kwenda kwa magoti kujua kwa nini nimemtendekea. Mwathani agocwo. Because kuna watu watatendekewa na mambo, Mungu akiwalipa kazi ile baya walifanya wakati we haukujua. Praise be to God. Hii maisha ukiona tunaambiwa moyo ni msitu, ni msitu mkali sana na uko na miti mingi sana, hakuna mtu anaweza kuchunguza moyo isipokuwa wewe na Mungu wa mbinguni. Bwana apewe sifa. So kwa sababu ya hiyo ndio kanisa tuweze kusimama mahali ambapo ni petu. Kazi yetu ni kila mmoja kujitakaza binafsi na kutubu kwa ajili ya makosa ya wale wengine. Ndio kama kuna kitu Mungu anataka kudhihirisha ama kitu Mungu anataka kufanya, atafanya kwa njia yake. Mwathani agocwo. Namba 17 akasema, hebu tuwekee hapo namba 17. Anasema, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushike hii maneno ya hapa mwisho. Si mnaona kile Mungu kinafanya atuambie? Lazima wewe mwenyewe ulilie wokovu wako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu lile jiwe litaandikwa na utapatiwa wewe, hata jirani yako hatajua. Neno la Bwana limesema hakuna mtu mwingine atalijua. Kumaanisha ndani ya wokovu tulio na ndani yake, sio wokovu wa kuunganika ati nyina fulani athie mahoya nani niguo nguthie. No, Bwana apewe sifa. Jiwe lile tutapewa, kila mtu atapewa kwa ajili ya kazi yake. Na neno la Bwana linasema aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye. Kwa hivyo hata katika kanisa kama hili, msisahau tuko katika barabara ya mashindano. Bwana apewe sifa. Sio ile mashindano tunasemaga hatuko katika mashindano ya kushindania viti na mamlaka na level na title. Sio hiyo, tuko katika ile bio tunashindana, kila mtu apewe taji na iwe mzuri zaidi. Bwana apewe sifa. Nani katika mashindano hiyo atashika rafiki yake amwambie, we songa mbele unishinde? Bwana apewe sifa. Kila mtu anajitahidi ashinde. Angalia ni marafiki wa aina gani uko nao, maana unaweza kuwa na marafiki watafanya jiwe lako likose kuwa jeupe. Bwana apewe sifa. Watafanya uweze ukose kupatiwa. Na hapa ndipo unasikiaga sasa hatuendi na umati. Mwathani agocwo. Hii inaitwa na Kikuyu tunasemaga ni barabara ya gĩtwari. Mwathani agocwo. Ipeleke mtu binafsi. Kwa sababu nikisema nitashika my sister my brother mkono, na iwe pengine yeye jana kuna mahali aliiba. Na Biblia upande mwingine inasema hakuna mwizi na anayetazama. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwaza mtu akuja kunong'onezee, unajua mimi napanga hivi na hivi. Jitenganishe na hiyo mawazo mabaya. Bwana asifiwe. Kemea huyo mtu life life. Usishikanishwe na damu yake akienda kufanya maovu yale. Usifungwe pamoja na yeye ama uonekane ati wewe ndiye mlishirikiana. Praise be to God. Kuna mambo tutasimama kanisa mahali linaenda kufika. Ni mamlaka wapendwa tunaenda kupewa. Na mamlaka ile tunaenda kupewa, utapewa hata hiyo authority ya kukemea mambo. Bwana asifiwe. Mitume wa zamani walikuwa na hii mamlaka. Walikuwa wanakemea mambo ambayo ni kinyume. Kwa sababu ya nini? Usipoyakemea si mtashirikiana. Tunaambiwa kile usichokiweza ni kushirikiana, huwa mnashirikiana. Kama hutaweza kukemea mtu, basi utashirikiana naye katika makosa yake. Bwana asifiwe. So lazima ujue Mwito ule Mungu anatuitia na ule utafanya watu washinde, na kile kitafanya tukabidhiwa mamlaka ya kushinda ulimwengu ni kwa sababu kuna watu utakemea. Lazima uambie Mungu akupatie moyo mpya sasa, because hata kuna watu unawapenda, na sijana tuliweza kuona tukaona tuwaonye watu. Kuna watu utaonya, maana usipomuonya mtu yule ajipate katika hatari. Na wewe Mungu alikuwa anakunenea na unaelewa hii ni hatari iko mbele ya huyu mtu, lakini kile kinazuilia umuonye ni asikuone wewe ukiwa mbaya, ni asiku kama alikuwa rafiki yako, pengine kuna mambo alikuwa anakusaidia asikusaidie tena. Mimi nasemaga afadhali nikose kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unene kile Mungu anataka, maana Mungu akitaka kukutumania msaada wake hakuna mahali huwezi toka. Bwana asifiwe. Kama aliamurisha Elijah akamwambia enda kwa kisima, si huyu tu ndiye the same God ambaye tunaserve, ako na uwezo wa kutenda. Na ndiposa Paulo anasema, je, ni nini kitanitenganisha na upendo wa Kristo? Ni kukosa mavazi? Hapana. Ni njaa? Hapana. Ni hii ingine? Hapana. Ni hiyo ingine? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu ambao watasimama tukiwa watu walio na integrity yetu, watu ambao hatutatishwa na shetani. Maana ile kitu inasumbua kanisa nyakati hizi, watu wengi sana wanatishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikataa akamwambia shetani, si mkate peke yake unaweza fanya mtu aishi, ila ni kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hivyo kanisa lazima tusimame, tuondoke katika mahali pa ignorance, tuondoke katika mahali ambapo ni pa uoga. Mwathani agocwo. Ati nikiruhusu huyo rafiki nitaumia sana. Na sasa watu wale wanafanyaga hivyo. Unakutaga mtu Mungu ametumia njia ambayo itafanya pengine mtengane na mtu kwa njia ingine ambayo hautaelewa. Bwana asifiwe. So lazima tuombe Mungu atupatie mioyo miepesi kama kanisa la Bwana, mioyo ya nyama. Ndio Mungu akikuamurisha akwambie nataka ujitenganishe na huyo rafiki yako, jitenganishe haraka iwezekanavyo. Bwana apewe sifa. Si tunaona Paulo wakitegana na Barnaba, wanategana haraka sana. Na unajua hii mambo ya rohoni si watu wengi wanaijua. Mungu akitaka kutenganisha mtu na mtu, watu walio wa dunia hawataelewa, watanena na watasema. Ukiona fulani ameondoka, wamekosana. Ukiona fulani na vile walikuwa rafiki wakubwa na fulani hawako pamoja tena, lazima walikosana. Sio lazima watu wakosane ndio watengane. Bwana apewe sifa. Kuna vitu Mungu anafanya watu watenganishwe, maana pengine kwa mawazo ya kiroho hawapatani. Praise be to God. Tunaona Barnabas ndiye amesaidia Paulo kuingia katika mwito, akamleta kwa wanafunzi, kwa mitume, lakini imefika mwito wa Barnaba na mwito wa Paulo imekataa kuingiana, lazima wangetengana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usisikie wakati, unajua watu wa Mungu ambao ni wachanga wa kiroho wanapigwa na maroho mengi, kwa sababu kuna wakati Mungu anatakaga mambo ifanyike vile anataka. So Paulo alichukua Sila wakaenda na yeye. Barnaba akachukua yule John alikuwa anataka. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia kutoka hapo hakuna wakati tulisikia Barnaba na huyo wake wakitajwa, lakini kutoka hapo tunasikia Paulo wakitajwa na Sila. Hapo ndipo wameingia kwa gereza, wametupwa pale kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu, badala ya wao kulalamika. Pengine Mungu aliwatenganisha, maana aliona Paulo akiendelea kuenda na Barnaba, Barnaba ako na mabishano. Na unajua kuna mwito mwingine Mungu anatufikishaga mahali mwito hauhitaji mabishano. Unahitaji nikikwambia amka twende, hauniulizi tunaenda wapi, kazi ni kuamka na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio tu mwito tuko ndani yake, mwito wa Yesu. Because tunaona hata Yesu mwenyewe, wanafunzi wale wote alipointi na kidole chake. Alikuwa anakuta Petro anamwambia nifuate. Petro hata haulizi ninaenda wapi, anafuata. Kwa hivyo ni mwito tumewekewa foundation ya obedience. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda anakuta wale wana wa Zebedi, anawaambia nifuateni, wanaacha baba yao wakivua samaki, wanafuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa mwito kama huu ambao Mungu anataka watu wale, na ukiangalia Paulo ndio sababu amepatiwa uwezo wa kuandika vitabu nyingi sana, ametembea na nguvu nyingi sana, maana mwito wake haukuhitaji mabishano. Mwathani agocwo. Ni vizuri hata kujua tuko ndani ya mwito gani. Mwito wa Mungu ambao Mungu anataka tuende tukaushinde ulimwengu hauhitajiki mabishano. Kama Mungu amenena amesema tunaenda direction hii, ni watu wale wote tutapoint huyu na huyu, na hakuna kuuliza maswali, ni kwenda. Bwana asifiwe. Watu wa maswali wanafanya nini? Wanabaki.
So wakati mwito wa Paulo ambao Mungu alikuwa amemuita nao mkubwa sana, na ni Yesu mwenyewe amemtokea. Wakati Barnabas alianza kuigisha mabishano ndani ya mwito, Mungu alisaidia Paulo achukue mtu ambaye hana mabishano. Mwathani agocwo. Na hapo sasa ndio mwito ambao Mungu anataka kufuatilia. Tunakutaga separation ikikuja. Mwathani agocwo. Unaweza kuta mtu ambaye nilikuwa nimependa sana, mtu ambaye wewe ulikuwa umependa sana, lakini wakati anaigisha mabishano, na katika ile mambo Mungu anataka ni mambo ya kupigana vita za kiroho, Mungu anakuambia huyu muache, wachana na yeye, chukua huyu edeni. Bwana apewe sifa. So lazima tuelewe hivyo. Na hii ndio tunaona inasumbua kanisa la nyakati hizi, because hawaelewi ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa. So neno la Bwana linatuonyesha ya kwamba tuko katika nyakati za kuelewa. Paulo alipochukua Sila, si tunaona mwito wake ni kusema hata mkipigwa vita, Sila haulizi Paulo, hata hamwambii sasa wewe uliniita nikuja tuigishwe kwa jela, haongei, anafuata kile Paulo anafanya. Kwa sababu ya hiyo wakapokea ushindi mkubwa sana. Milango ya gereza inajifungua. Mwathani agocwo. Nasikia tuko mahali tuna knock mlango kama kanisa, na mlango ule tuna knock ni mlango ambao utahitaji watu ambao hawana kurudi nyuma. Praise be to God. Hawana maswali mengi, hawataki kujua ni nini kinatendeka. Ile kitu wanataka kujua ni hivi ndivyo Bwana anataka, basi twende. Na hao ndio watu watatokea wakiwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tutubu, tumwambie Bwana atusamehe kama kanisa, kule tumejibishana, kule tumelalamika, kule tumekuwa na mambo mengi, tumeshirikiana na watu ama watu wakaondolewa miongoni mwetu, ambao aliwaondoa kwa sababu aliona mioyo yao haipelekani na kile ametuitia. Bwana apewe sifa. Sio watu wote wataondolewa kwa maisha yako maana wewe ndiye mbaya. Kuna wengine Mungu ataona kile amekuitia kufanya, watu hawa hawaingiani, yeye mwenyewe anawaondoa. Kama Yesu aliachwa na mitume, wanafunzi 60, praise be to God. Geukia jirani mwambie, andalika hata wewe, kunao watakuacha na kunao wataletwa na Mungu. Yes, Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe ako na wanafunzi 72. Anaenda anafundisha maneno, na si anafundisha kile ametumwa na Baba. Anafundisha wanafunzi 60 wanakosa kuelewa hilo neno la Yesu. Si ni kusema mtu asipoelewa ni kukupiga atakupiga. Mundu utangigutaukwo, na nikio tuhoyaga. Ndiposa tunaambiwa tuombe hata mahali popote Mungu akikutuma. Kama vile sasa, kama mimi amenituma kwa mtumishi wake, nafaa kuomba kujua mtumishi wake ameitiwa nini, ndio niweze mimi kuingiana na mwito ule ameitia mtumishi wake. Maana nisipoingiana na mwito huo, hata kama nitasema mimi Agnes niko chini ya mtumishi wa Bwana, nitampiga kwa njia nyingine. Mwathani agocwo. Kile utataukagwo ni uhuraga. Bwana apewe sifa. Unaweza kukipiga direct or indirect. Bwana asifiwe. Na utapiga kwa njia gani? Ndio sababu tunaambiwa tuandalike. Utapiga na njia hii. Mtu akikuja kwa hii madhabahu akwambie na mimi ninataka kuuliza swali hili. Kama wewe haujui madhabahu ile uko ndani yake ni ya mwito gani, si hata wewe utamwambia hata mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi sielewagwi. Ama akwambie na nimeenda fulani ameniambia hivi. Kama haujui uko katika mwito unafaa kunena hivyo, utasema sasa na hata mimi nimesikia hilo jambo limekuwa mzito sana kwangu. Bwana apewe sifa. Kumaanisha hata wewe mahali uko haupaelewi. Mwathani agocwo. Kama tunataka kupandwa na Bwana katika msingi imara kama kanisa, msingi ambao hautatingizika, number 1, lazima tuombe kama kanisa tujue kilicho ndani ya moyo wa Mungu, na mahali popote anatusimamisha, ametusimamisha juu ya mwamba wa aina gani. Praise be to God. Daudi hangeweza kupigana vita vyake kama hangejua vita vyake zinakuja na njia gani na zinamuingisha mahali panakaa aje. Praise be to God. So nasi ni vizuri kuelewa, maana tunapoelewa kuna vita hazitatukuta. Na hapo ndipo unaona kanisa la Bwana linashambuliwa sana, kwa sababu kitu chochote hatuelewi tutapiga. Na katika kupiga hapo ndipo unaona naye Mungu anasema nitakuja na upanga, maana miongoni mwako kuna watu wameshika mafundisho ya Balaam. So kwa sababu ya hiyo nitakuja na upanga wangu na nitaweza kuwapiga vita. Kwa hivyo unakuta katika kanisa kuna watu wanalalamika kwa sababu kuna mambo hawayaelewi. Wapendwa, kama kuna kitu Mungu anataka tuweze kuelewa nyakati hizi za mwisho, na hiyo ndio kitu ninaombea moyo wangu sana, Niweze kuelewa kila mahali ambapo Bwana ananiweka, mbako na roho gani, panakaa namna gani, na ni mahali pa aina gani, ndio niweze kudeal na mahala pale kulingana na hali yake. Bwana apewe sifa. Wale tuko katika eneo kama hili letu la Mwiki, tukitaka tufanikiwe Mwiki, lazima kwanza ujue ni roho gani inapiganaga na Mwiki. Unajua ukijua hautaongea mambo mingi. Unajua tunaongeaga mambo mingi, tunaongea mpaka ya maroho yale na tunaongea kinyume. Sasa unapata umeshambuliwa bila kujua. Lazima number 1 ushike mkuu wa eneo hili na umjue ni mtu wa aina gani. Daudi alielewa Sauli ni mtu wa aina gani. Bwana apewe sifa. Akajua zile vita, akajua kuzipigana. Naye sasa tunaona akitokea akiwa mtu mkubwa, akikalia viti zote Mungu alimwambia, na akifanyika mfalme mkubwa. Wapendwa, sio Mungu anaweza kosa kutusaidia tufikie viwango vyetu, lakini wewe uko na part yako ya kuplay katika hiyo mambo Mungu anakuneneaga. Daudi alinenewa kama sisi, akaambiwa nimekumwagilia mafuta uwe mfalme. Lakini sasa elewa, kutoka hapo Mungu amerudi mbinguni. Ni Daudi apigane vita zake, ajue vita za kumpeleka kwenye kiti cha mfalme zinapiganagwa namna gani. Angekosea kwa mdomo, ama akosee kwa mawazo, ama akosee kwa moyo, aanze kuwa mtu wa mahasira, hiyo kiti hangeona. Mwathani agocwo. Na mnajua vizuri Biblia inasema kuna wakati wana wa Israeli, so nawapeleka kwa hii maana Mungu aliruhusu yote iandikwe ndio aweze kutufundisha. Kuna wakati Mungu ameabiria na akaahidia wana wa Israeli ushindi. Na kwanza aliwaahidia kupitia kinywa cha nabii. Tusisahau hapo. Aliwaahidia kupitia kinywa cha nabii. Nabii ametabiri, nabii Elisha amesema Mungu amesema amewapatia ushindi. Mwathani agocwo. Ndio tuone kama kanisa, sio hata neno la nabii tu tutachukua, tugojee lifanyike bila sisi kuplay part yetu. Aliwaambia Mungu amewapatia ushindi, lakini wao walipoenda vitani hawakujua wakati wote Mungu anakuahidia ushindi. Kuna sacrifices mtu hutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhabihu huwa tunatakiwa tutoe ndio tujiunganishe na ule ushindi Bwana ametukabidhi. Sasa wao walienda vitani mara ya kwanza kwanza, kwa sababu wako na moto, wako na nguvu za Mungu, wamepigana vita, wameshinda. Wakati mfalme yule alipotazama hapana, watu hawa wamenipiga sana. Kumbe na wao kuna siri hawakujua. Unajua saa hizo wanajua, wanapigana vita, wanashinda wakiwa under anointing ya their father Abraham kwa sababu ya zile dhabihu alitoa. Bwana apewe sifa. Kuna vita zingine dogo dogo tunapiganaga kwa sababu ya baba zetu, kama kuna mambo walijua ya Mungu. Kwanza wale wamekuja kutoka lineage ya baba zao, walikuwa wachungaji, walikuwa watumishi. Hapo mwanzo mwanzo wanakuwaga na anointing kubwa sana, kwa sababu wako ada abrera ya baba aliyekuwa anatoa dhabihu, anatolea watoto wake. Lakini kule mwisho mwisho wasipojielewa na wao waendeleze kutoa dhabihu kama vile baba zao walifanya, wanajikuta katika vita. Bwana apewe sifa. So nao wale walikaa under anointing ya Abraham na dhabihu zile alitoa, lakini hizo hufika mahali zinakauka. Kipiga vita sana zinaenda zinafika mwisho, unafaa na wewe kukaa ukiongezea. Bwana asifiwe. Ni kama sasa uwe umeachiwa kazi, baba yako ama babu yenu alikuwa milionea, aliacha kazi kubwa, nyinyi muendelee kufanya ile kazi na hamrudishi stock. Unafikiria hiyo kazi haitaisha? Itaenda miaka 5. Bwana apewe sifa. Stoko ile babu yenu aliweka ikiisha, na wewe unapataga faida unakula, haurudishi stock. Unapata faida unakula, haufanyi vile babu yako alikuwa anafanya. Hii kazi hata kama watu wanasema alikuwa ameachiwa maploti 10, maflats zote, utasikia mwaka wa kwanza alikosa pesa akauza flati moja. Alipokula hata hajui kuinua dhabihu, hajui kuweka ile akiba babu yake alikuwa anaweka. Mwaka wa pili amepata njaa. Ndio unaona kuna watu wanaachiwa vitu nyingi sana baba zao wakiwa matajiri. Ukiwapatia 10 years kutoka mahali wameachiwa vitu na kumalizia 10 years, unakuta watu wale ndio wanaomba vitu. Bwana apewe sifa. Wamefanyika kuwa masikini hohe hahe. Na baba yao ama baba zao ndio walikuwa matajiri wakubwa, kwa sababu kuna secret hawakujua. Hawakujua baba yao ndio aweze kuweka hizo vitu zote na ziweze kuwa zinakuwa na utukufu na zinaendelea kuongezeka. Nao kuna pati moja walikuwa wanafanya 1 2 3, either wanaweka akiba, wanatoa dhabihu kwa Bwana, wanaendelea kuzigira zile vitu zao ziendelee kuwa. Sasa.
Sasa walioachiwa hawakujua hiyo secret. Walikuja wakajua si ni kutafuna, kutafuna, kutafuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu akinaga gharama. So wana wa Israeli walipoenda pale, wamepigana vita, wameshinda. Mfalme amejua hapana, hawa hawatanishinda hivyo. Amerudi kwake nyumbani. Ametoa kijana wake firstborn ambaye ndiye angechukua kiti ya utawala baada yake. Amekuja na huyu kijana, amesema nitamtoa sadaka kwa miungu yangu, nitamtoa dhabihu. Akamtolea dhabihu pale kwa mawe, akasema mimi sitashambuliwa hivyo na wana wa Israeli. Akarudi vitani. Biblia inasema aliporudi, watu ambao walikuwa wameahidiwa ushindi waliupata ama hawakuupata? Walipoteza ushindi wao. Bwana asifiwe. Maana mambo yale tunafanya, mkisikia Efeso neno la Bwana likisema tuko katika vita za kiroho, ni either nyinyi mshinde kama mtaelewa kutolea Mungu wenu madhabihu, ama watu walio katika ufalme mwingine washinde kama watatoa madhabihu. Na ndio unaona Biblia haikukosa kusema, Mungu akasema wana wa ulimwengu ni werevu kuliko wana wa ufalme. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona hata masauti zile zinazunguka nyakati kama hizi. Nisikunyamazishe wewe mtu wa Mungu kutoa dhabihu zako kwa Mungu wako, lakini wale wakienda kwa ufalme wao, maana wanataka ufalme huo ushinde, hata wakiitishwa mzazi watatoa. Bwana apewe sifa. Wao wakiitishwa damu wanatoa tu. Wakiambiwa kondoo nyeusi na ya redi na ingine wanatoa. Alafu akikuja upande mwingine, maana sisi wana wa ufalme tunajulikana sisi ni wajinga, wanakuja wanawaambia, nataka niwaambie msirudi kwenda kwa makanisa, msirudi kutoa dhabihu hizo mnaitishwa, na wao wakiitishwa kwao wanatoa. Bwana apewe sifa. So wewe nawe pale unashika ile sauti, unasema sitatoa hizo dhabihu. Hii ni kudanganywa, tunadanganywa kanisani. Unawekwa katika jangwa, wanakukamata. Bwana apewe sifa. Sasa unapatikana mahali pa kukamatwa. Wana wa Israeli walipokosa kutoa dhabihu kama vile Abrahamu alikuwa anafanya, hata kama walikuwa wameahidiwa ushindi na Mungu wa mbinguni, Mfalme Mesha akatoa dhabihu kwa miungu yake ya Baali. Nani alipokea ushindi? Ni mfalme. Biblia inasema alipiga wana wa Israeli, walirudi kwao nyumbani kama watu ambao hawana tumaini, kwa vile walishambuliwa. Sasa hebu niambie, hawa watu wamefika nyumbani, wameenda kukaa mahali, wanaanza kuuliza, kwani Mungu ni muongo? Alituahidi ushindi, hakutupatia. Our God is a faithful God. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi anaweza kukuahidi, lakini kumbuka kuna pati yako ya kuplay. Ukikosa kuelewa hiyo pati yako ya kuplay, ama usikilize masauti za kwingine, ukose kutii kumtolea Mungu wako dhabihu, miungu mingine itoe, lazima utahamishwa. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo unakuta hata mtu akitaka kuhamishwa mahali pake, number 1, wanakuweekenigi, huwa wanakuweeken usiwe unatoa dhabihu kwa Mungu wako, maana wanajua kile kinaweza kuzuilia wakushike ni wewe kuwa mtu wa dhabihu kwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Kile kilifanya Ibrahimu asikamatwe na akina Abimeleki ni kwa sababu alikuwa mtu wa dhabihu kwa Mungu wake. Mungu wa miungu ya hao wafalme ikashindwa na kuweza Abraham. So nawe ukiwa mtu wa Mungu, kile kitafanya hizi mbinu zote zinapangwa zisikuweze ni kuwa mtu wa dhabihu kwa Mungu wako. Wana wa Israeli pamoja na ushindi. Na hapo ndipo unakuta, naweza taka kuinterpret hii kidogo. Hapo ndipo unakuta watu wako katika nyumba ya Mungu wanasema ni kama Mungu hatusaidii. Bwana apewe sifa. Anasema afadhali niondoke kwa kanisa nirudi kwa dunia. Kwa dunia unaenda kukuta watu wanakuambia muanze kupiga watu na tadha. Bwana apewe sifa. Muanze kuchinja mbuzi hizi na hizi na hizi. Mashi, kwani niulize swali, hiyo si madhabihu wanafanya? Wamekutoa ufanyie Mungu wako dhabihu, kwani wao si dhabihu wanafanya? Wangetutoa kwa dhabihu kama hao hawafai, hawatoi, na Mungu wao anafanya kazi bila hizo dhabihu. Praise be to God. Lakini kwa mtu mwerevu ambaye ninataka kunenea asubuhi ya leo, mtu ambaye atajiuliza swali hii kama mimi najiulizaga, wamenitoa nisitolee Mungu wangu dhabihu kwa madhabahu, na kule wamenipeleka nimeenda kuitishwa mpaka watu wetu damu. Bwana apewe sifa. Unaitishwa kondoo, unaitishwa kuku, unaitishwa vitu huko, kwani hizo si dhabihu? Unajua kuna vizuri, kuna mambo tunafaa kulison. Ukiona Mungu wetu akitana kwa maandiko anasema kujeni tu reason pamoja, ni ili tuulizane, umezuiliwa kufanya hivi kwa Mungu wako, kwa ile miungu umeenda kufanya nini? Si umeenda kufanya tu mambo kama hayo? Umeenda kuambiwa tunataka utupatie hii na hii na hii ndio tukupandishe mamlaka. Tunataka hii na hii na hii ndio ufanyike hivi. So Kama unaenda kufanya hivyo, lazima kanisa tuamuke sasa. Bwana apewe sifa. Kama ni kutolea Mungu wetu dhabihu hatutaacha. Mwathani agocwo. Masauti ambayo inataka kunyamazisha watu wa Mungu haitatunyamazisha, itapata watu ambao ni werevu. Praise be to God. Biblia inasema mama mmoja alikuwa anaitwa Queen of Sheba. Akaamua akuje aangamize ama amalize nguvu za Solomon. Unajua nguvu za Mungu wa mtu kumalizwa zinamalizagwa juu ya nini? Wakati utaweza kuwekelewa madhabihu za miungu mingine. Na ndio unaona amesema hapa ati wameshirikisha watu wa Mungu kukula sadaka ambazo zimetolewa makafara. Queen of Sheba akapanga, ni kusikia alisikia kwa masikio yake akiwa mbali sana. Akasikia vile Solomon ameinuliwa na hekima nyingi sana. Akajua vile, akapanga vile atakuja kumwangamiza. So alipokuja alikuja na mazawadi, alikuja na mavitu, anataka kupatia mtu wa Mungu Solomon, kwa sababu amesikia vile ako na hekima kubwa. Naye mtu wa Mungu akawa mwerevu. Bwana apewe sifa. Kanisa hata kama manabii wa giza ama wale wananena maneno mengi, wanatuonyesha tusiheshimu Mungu wetu, waonyeshe wewe ndio unajua kufanya mambo. Ona yeye alikuwa mwerevu sana, alipokea zile dhabihu zote za Queen of Sheba. Praise be to God. Maana ukiwa na hekima ya Mungu hakuna kitu kitakuja kwako kikuangamize. Mwathani agocwo. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Verse 13. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Kwa hivyo neno hili likanenwa kupitia kinywa cha nabii Yoeli, na Bwana akasema, asema Bwana, hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi. So wakati tunarudia Bwana, ni wakati tunatakiwa tutubu, turarue mioyo yetu, lakini sio mavazi yetu. Tumwambie Bwana mambo yale hatukujua. Kuna watu wengi sana wamegeuzwa wakaondolewa kwa Bwana. Biblia inasema kuna mtu alisimama hivi ageuze mioyo. Alikuwa anaitwa Absalom. Alikuwa anasimama karibu na nyumba ya mfalme. Anabadilisha watu wale wote wanakuja kuona mfalme, anageuza mioyo yao. Tukiangalia tunaona hii ni mbinu ilikuwa inatumika ndio watu wengi wawe nje ya mapenzi ya Bwana. So na wewe asubuhi ya leo, neno la Bwana linasema, Bwana mwenyewe anasema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Turarue mioyo yenu, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana. Kwa hivyo kanisa, Mungu anataka tuweze kuomba kumrudia Bwana kwa kuelewa mambo ya rohoni. Tuelewe mambo yale anataka tuelewe. Kuna watu ambao umepigwa vita nyingi, na vita hizo zingine ulipigishwa na marafiki ambao ulijiunganisha na wao na haukujua nia zao. Bwana apewe sifa. Haukujua watu hao wako na nia gani, ukajiunganisha. So kule wewe ungekuwa unaenda mbele, ulikuwa unashare mambo yako na marafiki ambao haujui nia yako si, yao sio kama yako. Mwathani agocwo. Unajua kuna kitu nimekuwa nikiomba Bwana, nikimwambia Bwana tusaidie kama kanisa, mawazo yetu iunganike na mawazo ya watu wanaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtu mnaweza kuongea na yeye ukute na yeye ako na mzigo kama ule wewe uko nao. Because nowadays unakuta watu wengi, wewe unafikiria huyo mnaongea naye ako na mzigo kama wako, kumbe hana, hata yeye ni mmoja wa kupiga kile wewe umebeba. Praise be to God. So tukitembea hivyo unakuta mnashikana mikono na mtu kama huyo. Na ndio sababu niliongoza watu hapa maombezi ile ya Jehu, ile salamu ya Jehu, ati kama moyo wako ni msafi kwangu kama vile wangu ulivyo msafi kwako, sasa nitakusalimia. Because mwaka huu hatutatembea na hypocrisy. Bwana apewe sifa. Unatembea na mtu ukimuita rafiki, na yeye kazi yake ndio anapiganaga, wewe unalilia kisimame. Bwana asifiwe. Unamwambia tushikane mikono tuombee kazi ya Mungu. Wewe ukilia, huu Mungu inua hii kazi, na yeye anasema hii kazi nataka iishe. Praise be to God. Sasa tutaendaje na tumeshikana mikono? Lazima tuwe na kitu kinaitwa discernment. Mwathani agocwo. Hatutashikana mikono tena na watu ambao wanapigana na kile Mungu ametuitia. Hatutaomba maombi pamoja. Kuna wakati sisi tulikuwa tunaongozwa katika intercessory, na kiongozi wetu wa intercessory alikuwa anatumiwa na Mungu na njia kubwa sana. Tungekuja hata tukiwa intercessor, anatuambia kama unajua Ile tunaenda kuombea, wewe umekuwa mmoja wa upinzani ama unapigana ama mawazo yako haiko pamoja na yetu, usithubutu kushikana mikono na sisi. Na ni kweli mtu angeshikana mikono hapa, unasikia nguvu za Bwana zinakugonga, zinakuangusha chini, zinakutenganisha mikono yako na hao wengine. Bwana apewe sifa. Maana mambo yale Mungu anataka tukapigane nayo sio ya muzaha, ni mambo ambayo anataka tupigane na maroho. Kwa hivyo lazima nia zetu ziwe pamoja, mawazo yetu iwe pamoja. Kama sisi ni intercessor wa madhabahu, kusiwe na mtu anajiita intercessor na yeye ni mmoja wa kupigana na madhabahu. Akitoka ndiye anaongea maneno ya madhabahu, ila akifika hapa ndio mmoja wa kushikana mikono sana, ni intercessor. Praise be to God. Mungu akitazama akiwa mbinguni ataona vile watu hawa wananichezea, na kwa sababu anajua kuna mtu ako na moyo mkamilifu, mwingine ndio amejifichanisha, akienda anaongea ubaya wa madhabahu, lakini akifika hapa ndiye intercessor number 1. Bwana apewe sifa. Mtu huyo ndio hao Mungu ananena katika Revelation. Anasema nitakuja na upanga, nitaweza kuondoa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Kama wewe ni intercessor wa madhabahu, sauti yako iwe moja. Usiwe mtu wa sauti mbili. Kuna sauti ya ndani na kuna sauti ya nje. Lazima sauti yako iwe moja. Kama wewe ni muombezi wa kazi ya Mungu, kama wewe ni muombezi wa kanisa, kama wewe ni muombezi wa taifa, lazima sauti yako iwe moja. Mwathani agocwo. Hauwezi ukawekelewa mzigo wa kuombea president na on the other side wewe ndio unaongea maneno ya president. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Itakuwa sisi wenyewe tunafikiria kuna kitu tunafanya lakini hatufanyi. So kama wewe ni intercessor, na unajua sasa hapa tunafika mahali ambapo hakuna mtu atakufuata. Mwathani agocwo. Hakuna mtu atafuata kanisa because hakuna mtu amepewa uwezo wa kusoma mioyo ya watu. Ambaye ako na uwezo huo ni Jehova mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutoka hapa nataka niwaambie kama kanisa, Mungu mwenyewe atafuatilia watu wake moja kwa mmoja. Yeye ndiye atakuwa anaelewa mawazo ya mtu. Yeye ndiye atakuwa anaelewa ile mwito ameweka ndani ya mtu. Na mwaka huu wa 2026, maana siongei kanisa hili, nasema mwili wa Kristo. Bwana apewe sifa. Mwaka huu wa 2026, maana Mungu anaenda kufuata watu wake. Wapendwa, ninawatayarisha mapema, munyamaze, maana kuna mambo mtajionea na itawashangaza. Kuna watu mngefikiria ni wao watakuwa mbele, mtaona wakirudishwa nyuma. Praise be to God. That's why Mungu anatuandaa mapema, anatuambia tunyamaze. Kwa sababu mtu wewe ambaye ulikuwa unaona kama huyo wewe umemdhamini kabisa, naye Mungu anasema nimemdisqualify. Bwana asifiwe. Unajua bila wewe kujua ni Mungu anafanya hivyo, si unaweza kunena? Maana tuseme, wacheni niwaulize kitu kidogo. Pengine tuseme ni katika madhabahu kama haya, kuna mtu Mungu anakasirika na yeye anataka kuondoa. Atatumia nani ndiye amuondoe? Si pengine ataninenea niambie ondoa huyo katika hiyo nafasi. Sasa akininenea, akiniambia, si mimi nitakuja kutii kile Mungu anasema. Nikitii hicho, watu wale hawaelewi watapigana na mimi. Watasema pastor alimuondoa. Sasa katika kule kusema unakuta vita za Jehova zinashuka juu yako. That's why anatuambia tunyamaze. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna mambo Mungu na atatumia tu watu pengine wako na mamlaka ama atatumia njia zake. Bwana apewe sifa. Wapendwa, wacheni niwaandae. Siwaweki uoga, no ndirenda kumwira ni kuhiũ na ni kũrathiĩ kũhiũha makĩria. Mwathani agocwo, maana Mungu ako na uchungu. Sijui ni nini hicho ninasikia katika ulimwengu wa roho, but Mungu ako na uchungu na hii Kenya. Na ako na uchungu na hii Kenya kwa sababu gani? Anasema jina lake halitakanyagiwa chini tena. Bwana apewe sifa. Anaenda kuinua manabii, anaenda kuinua mitume, na hii kitu itakuwa katikati ya manabii na mitume ambayo itainua Kenya irudi kwa position yake. Kwa hivyo ndio Mungu afanye hivyo. Lazima sisi kama kanisa tuwe tumeandalika, tuwe na integrity yetu. Mwathani agocwo. Because kuna kitu Mungu anaenda kutenda, na kile anaenda kutenda, nafikiria mwezi wa 9 hautafika kama haijatendeka katika hili taifa. Bwana apewe sifa. Kuna mambo Mungu anakoroga, na katika kule kuyakoroga kuna watu watakamata akirusha nje na kuna wengine atapanda. So hiyo mambo yote ikitendeka, be careful as church. Tusiongee sana, maana kuna mtu hakuwa mubaya, wewe ulikuwa mshirika wa kawaida mzuri, lakini wakati umenena ukanena kinyume na mkono wa Jehova ukiwa kazini, moto ile Mungu ataachilia kwa watu wale, nao wataanza kuuliza, mimi ninapigwa kwani ni nini nimefanya? Unasahau mdomo wako ulinena. Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo ni wakati wetu wa kujilinda, tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana tusaidie. Wacha tusome tu ya mwisho ambayo iko katika Psalms 51 verse 10 and 11 ambayo Daudi alimulilia Bwana. Ndio tuombe ombi hili tukimalizia, tumwambie Bwana atusaidie. Psalms 51 verse 10 and verse 11. Mimi ninahisi ndani yangu kuna kitu Mungu anaenda kutenda, na kuna watu Mungu atashughulikia vilivyo. Kwa hivyo watu wa Mungu tuandalike, tuweke mioyo yetu wazi mbele za Bwana. Anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Kwa hivyo Daudi anaomba ombi hili, anamwambia, E Bwana, create in me an clean heart, O God, and renew the right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Kwa hivyo hili ndilo ombi nataka tukajiombee kama kanisa. Tumwambie Bwana, nitengenezee, niumbie moyo ulio safi, uifanye roho yangu iliyotulia, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa hivyo kile tunaenda kujiombea kama kanisa ni kumwambia tu Mungu atupatie roho iliyotulia. Mtu ambaye ametulia hanaga maharaka ya kunena, hanaga maharaka ya kufanya maamuzi, hanaga maharaka ya kukasirika. Ndio kwanza wakati huo umetulia, ndio Mungu anakupeaga uwezo wa kudiscern ni nini kinaendelea. Kwa hivyo reaction ile utaingia nayo wewe, utaingia sasa kutenda sawasawa na kile Roho wa Bwana anataka. Kwa sababu wakati ulikuwa umetulia, haukukasirika kwa haraka, haukunena kwa haraka. Ulipotulia, tunapomwambia Bwana tupe moyo wa kutulia, katika kule kutulia utasikia kasauti kepesi sana kana kunenea. Roho wa Bwana anakuambia, unaona my daughter, unaona hivyo inavyotendeka hivyo, ni mimi Mungu nimesimama na ni mimi nimechukua upanga, ni mimi napigana hiyo vita. Sasa ukiambiwa hivyo na Jehova, unaweza kunena? Hauwezi ongea. Bwana apewe sifa. Wakati Gideoni ameambiwa akapiganie watu wa Israeli kwa Wamidiani, wakati anakatakata Wamidiani na upanga, Mungu alitangulia kusema namna gani? Ni upanga wa Gideoni na upanga wa nani? Wa Jehova. Bwana apewe sifa. So kama upanga wa Jehova umehusishwa hapo, ni nani atapigana aweze kumalizia vizuri? Nani atapigana atokee? Wapendwa, edeni, twendeni mbele za Bwana. Tumwambie Bwana, niumbie moyo safi, uifanye upya. Hata kama tuko katika maombi ya kutubu ni kwa ajili ya kanisa, amba wire Ngai akũmbĩre ngoro theru, atuhe ngoro theru na ngoro horeru, ngoro ĩtarĩ ya maharaka, ngoro ĩtarĩ ya maspidi ya kufanya mambo. Hata ukisikia jambo, hata watu wakuje wakiwa na mioto mingi kwako, wewe mwambie Bwana, nipe moyo wa kutulia. Kwanza nishike hii roho imetoka wapi. Usiwe wa haraka kujibu, usiwe wa haraka kunena, taka kutabua roho. Na akarudi akamwambia, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Enenda mbele za Bwana.
Sheketa rimaganda, si ulikemea marafiki wa Joba na wao waliona kama wananena sawa sawa. Uliwaambia wamenena vibaya na ukawaambia wachukue dhabihu waende nazo mbele ya mtumishi wako aweze kuwaombea, ndio waweze kupokea rehema. Jehova, tunatubu kabla ili usije Bwana ukakasirika na sisi. Kule tumenena wakati mambo inatendeka na hatujui ni gani wewe unahusika, hatujui ni gani wewe umeweka mkono wako ndani. My God and my Father, tusaidie Dadi. Tumekuwa watu wa kuongea kwa haraka. Baba, tunatubu kwa ajili ya kanisa. Kanisa linanena maneno mengi kwa haraka, hata wengine wakakasirika, hata wengine wakanena maneno mengi. Baba, tupe mioyo ya utulivu. Mtumishi wako Daudi alikwambia umupe moyo wa utulivu ili asije akanena kwa haraka. Katika Psalms 39 mtumishi wako akasema, nalisema nitajilinda na nitazitunza njia zangu na nitafunga ulimi wangu na kamba, wakati ule muovu amenizunguka, nisije nikakosea kwa ulimi wangu. Baba, kule Tunasikia moto ikituwaka kwa sababu ya mambo mengi yanazunguka nyakati kama hizi, matukano na mambo mazito. Baba, tusaidie kufunga ndimi zetu na kamba, ili Jehova tusije tukanena ukasema tulinena kinyume na vile ulitazamia tunene kama kanisa. Tupe mioyo ya utulivu, tupe mioyo ya utulivu, ili kila mmoja Bwana asije akanena kinyume chako. Na kule Bwana tulinena tusamehe, kule tuliwaza tusamehe, kule Bwana tulikwazika tusamehe, ili Bwana usije ukatukemea. Bwana, tunatubu ni kwa ajili Baba ya watu wako wametokea mbele zako, wasamehe kule walikuwa wananena kwa haraka. Ni mambo mengi unasema yanafanyika katika ulimwengu wa rohoni, na sio mengi yataeleweka na watu walio ndani ya nyama na damu, si mengi itaeleweka na watu wa kawaida, watu ambao ni kano, hata kama wako kwa wokovu hawataelewa. Tusaidie Bwana, tusamehe in advance, lisamehe kanisa Bwana, reka bashakayanda, samehe hata watumishi Bwana wanaonena kwa haraka. Baba wa mbinguni, ili kanisa mahali unataka litokee Baba, hatutazimwa na hatutazuilika katika jina la Yesu. Tunaomba msamaha huu Bwana kwa ajili ya kanisa kwa ujumla, kwa ajili ya wote Bwana, hata wale wametokea mbele zako mahali Bwana walifanya makosa, Baba tusamehe. Si kuna mambo mengine unayatenda kwa levo yako, sisi twaweza kosa kuyaelewa kwa ajili ya levo zetu mahali ziko. Tusaidie kuinua viwango za levo zetu Bwana, ili tukaweze kushikana na mawazo yako. Ninaombea wapendwa hawa, wasamehe, watakaze, takaza dini zao Bwana. Ulisema kidogo, ulimi ni chombo kidogo, lakini kinaweza leta madhara makubwa, kinaweza fanya madhara makubwa. Baba, tusaidie kufunga dini zetu na kamba, ili kule hatutakiwi kunena, hatutanena kwa haraka. Tupe mioyo ya kuelewa, tupe mioyo ya utulivu. Hatutawashwa, mioyo yetu haitawakishwa moto na mambo ile tunaona na hatuyapendi. Baba, tusaidie kubebana na kutembea katika viwango vyako vya utulivu. Usiondoe roho wako juu yetu, ili Bwana katika kila jambo unalolifanya Bwana utalifanya kwa kutufahamisha katika jina la Yesu. Samehe watu hawa Bwana, watakaze, ili kuanzia sasa na kuendelea, vita ambazo zilikuwa zinawapiga hazitawapiga tena, mashambulizi ilikuwa inawashambulia haitawashambulia tena. Kuanzia sasa watajilinda, watalinda dini zao, watalinda mioyo yao, watalinda mawazo yao, ili kila moja mahali umemsimamisha Baba wa mbinguni atasimama kwa mwongozo wa Roho wako. Wale Bwana unataka kutenganisha na marafiki, Baba, ninaomba ukatutenganishe na marafiki wote wa kufanya tupigwe vita, marafiki wote wa kufanya tushambuliwe, marafiki wote wa kufanya tukose kupita mitihani. Baba, tutenganishe, tuunganishe na watu walio wa nia moja na sisi, tuunganishe na watu walio wa mawazo mamoja na sisi, ili Bwana chochote unatunenea hatutabishana wala hatutalalamika, tutatenda kwa haraka, maana tunaielewa sauti yako. Tunenee sasa Bwana. Asante mfalme mwema, maana utatusimamisha imara. Ninakushukuru ni kwa ajili ya kila moja ambaye ametokea mbele.